Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel hii ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha tena, na asante sana kwa kupata wasaa kutazama hii video. Naamini utajifunza kitu kizuri sana ambacho kitakuwa kina manufaa kwenye maisha yako, kitaongeza thamani, kitaongeza kitu fulani ambacho ni cha maana kwenye maisha. Kwa hivyo karibu sana. Kama wewe ni new subscriber, asante kwa kuitazama hii channel. Kama wewe ulikusha subscribe ni mara yako nyingine tena, ninakushukuru sana kwa kupata wasaa. Karibu na moja kwa moja tuende kwenye video ya leo. Kwa hiyo wapendwa wangu, kwenye hii video ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza katika ardhi. Ardhi ni kati ya vitu ambavyo vina thamani sana. Ni kitu ambacho thamani yake huwa haipungui, bali kila siku inaongezeka. Hakuna mtu ambaye amewahi kununua ardhi eneo lolote lile, haijalishi iwe ni mjini ama iwe ni kijijini, halafu akajutia kwamba kwa nini alipoteza pesa yake kununua ardhi. Tunaona kuna baadhi ya vitu ambavyo thamani yake inaweza kushuka kutokana na muda. Kwa mfano, unapoamua kununua gari, gari kwanza lenyewe ni matumizi, litahitaji kuwekewa mafuta. Kwa hiyo kila siku utahitaji kutoa pesa kwa ajili ya kuweka mafuta kwenye gari, lakini gari itahitaji kufanyiwa service. Kwa hivyo utahitaji kutoa pesa kwa ajili ya kufanya service ya gari yako, maanake ni pesa inatoka mfukoni kwako inaingia kwenye gari. Unapofanya service ya gari, ile pesa hairudi, inakuwa tu unaliwezesha lile gari kuwa kulimaintain vizuri, libaki katika ubora, libaki katika namna ambayo itaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni pesa ambayo inaenda, inatoka kwenye mfuko wako inakwenda kwenye gari, inatoka kwenye mfuko wako inakwenda kwenye gari. Lakini pia kwa mfano huo wa gari, gari kadiri miaka inavyozidi kwenda, yaani kwa mfano gari ulinunua mwaka 2000 labda na tano, haiwezi gari hiyo thamani yake ukawa uliiendesha kwa miaka hiyo toka 2005 mpaka leo mwaka 2022 ukategemea kwamba ile gari bado thamani yake itabaki kama ilivyokuwa mwaka 2005. Kwanza hata model yake unakuta ni ya kizamani tayari, hiyo model kuwa ya kizamani tayari inakuwa imeshusha thamani. Lakini pia uchakavu wa gari unaifanya pia thamani yake iweze kushuka. Kwa hiyo gari ambayo ulinunua mwaka 2005, hata ungesema usiitumie kabisa, ikae tu, bado huwezi ukaiuza ile gari. Ukiamua kusema kuiuza, ukaiuza kwa bei ambayo wewe ulinunulia mwaka 2005. Kwa huo ni mfano wa gari, na mifano mingine iko mingi. Na katika masuala haya ya uwekezaji, wataalamu wanajua zaidi, mimi najua tu kwa ujumla ni kwamba kuna vile vitu ambavyo ukiwekeza vinakusaidia wewe kuingiza pesa, lakini kuna uwekezaji mwingine ambao unakufanya wewe utoe pesa. Ndio sawa sana huu mfano wa gari ambao niliutolea. Kwa gari ni kitu ambacho kinakufanya wewe utoe pesa mfukoni mwako utumie. Lakini ardhi, unaponunua ardhi, kwa mfano kuna watu walinunua ardhi katika maeneo ambayo kwa wakati huo hapa pa Dar es Salaam yalikuwa yanaonekana ni kijijini sana, au yalikuwa yanaonekana labda ni nje ya mji sana. Unaweza kuchukulia maeneo ya Kibamba, maeneo ya Mbagala, maeneo labda hata hii Pwani, Kiluvya, Bagamoyo na maeneo mengine mengine ambayo yani kwa Dar es Salaam ya miaka tuseme 20, 25 iliyopita Ilikuwa inaonekana yani ni mbali, wala hata hapafikiki wala hapafai wala hapana ile thamani ambayo mtu angeweza kuiona. Na kwa wakati huo unakuta maeneo kama hayo gharama yake hata ya kununua yalikuwa ni kidogo sana, yaani pesa kidogo, unakuta mtu labda hata eka moja anapata kwa shilingi 100,000, hata eka mbili kwa shilingi 100,000, vitu kama hivyo, kwa sababu ilikuwa inaonekana yani mji bado haujatanuka kufikia kule. Lakini haya maeneo niliyoyataja sasa hivi, kama mtu alinunua eneo kwa wakati huo, halafu sasa hivi ukamuuliza lile eneo anaweza kuliuza kwa shilingi ngapi, thamani yake imepanda maradufu. Sasa hiyo inatuambia nini? Ndio inarudi pale pale kwenye uhalisia wa kwamba ardhi ni kitu cha thamani sana, thamani yake inapanda, haijalishi ile ardhi umeiwekeza kitu fulani ama haujaiwekeza. Ukiiwekeza inawezekana thamani ikaongezeka zaidi, lakini hata yenyewe kama ilivyo, hujalima, hujajenga chochote, hujaifanyia uendelezaji wa aina yoyote, bado ardhi thamani yake itazidi tu kuongezeka kutokana na muda na kutokana na mahitaji. Ardhi inatumika kwa mambo mengi sana. Kilimo tunahitaji kuwa na ardhi. Ufugaji tunahitaji kuwa na ardhi. Kwenye masuala ya kujenga tunahitaji kuwa na ardhi, na shughuli nyingine nyingi zinatuhitaji kuwa na ardhi. Na kwa sababu hizo hizo ndio maana thamani ya ardhi lazima iendelee kupanda. Katika vitu ambavyo pia haviyumbiyumbi katika soko ni ardhi. Yaani unachohitaji ni kuipa muda. Ile ile ardhi ambayo miaka 20 iliyopita ilikuwa inaonekana haina thamani au haina thamani ya kiwango ambacho sasa hivi inaonekana, hiyo hiyo tena inakuwa imejimultiply kithamani kutokana na muda na kutokana na mazingira na kutokana na utanukaji wa miji na kutokana na uhitaji wa watu na kutokana na uelewa wa watu kujua thamani ya ardhi inavyokuwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu cha kutufanya tuone kwamba ni muhimu kuwekeza kwenye ardhi ni kwa sababu inapanda thamani. Lakini sababu nyingine ni kwamba ardhi ni kitu ambacho ni tangible. Yaani leo hii unaweza ukaenda ukapata mkopo kutokana na hati ya umiliki wa ardhi ulionayo, na ule mkopo ukakusaidia wewe kuweza kufanya uwekezaji wa aina fulani, iwe ni wa ujenzi, iwe ni wa kitu chochote kile, kikakuwezesha wewe kuongeza kipato au kikakuwezesha wewe kufanya shughuli fulani ya maendeleo. Kwa hiyo ardhi kutokana na huo umuhimu wake inatuwezesha sisi kuweza kujiongezea kipato kwa namna moja au nyingine, pia kwa kutumia mikopo na kwa thamani ya kutokana sasa na eneo husika ambalo linakuwepo. Lakini ni muhimu pia kuwekeza katika kuwa na ardhi kwa sababu nayo ni urithi ambao unaweza ukarithisha watoto wako au unaweza ukarithisha jamii yako. Tumesema ardhi ni kitu ambacho ni cha thamani na thamani yake inapanda. Imagine kama utaamua kumnunulia mtoto wako eneo leo, yuko darasa la kwanza, yuko darasa la pili, yuko primary school, hata kama yuko sekondari, ukasema mimi naamua kuwekeza kwa mwanangu kwa kumnunulia ardhi. Ukanunua hiyo ardhi mpaka anakuja kumaliza chuo kikuu au anakuwa kuja kuwa mtu mzima, tayari ile ardhi itakuwa imepanda thamani kwa kiwango kikubwa. In such a way, yeye akiamua kwamba hili eneo labda ni kubwa sana ni ambalo nimepatiwa, basi naomba niuze robo, ili katika hii robo niweze kufanya kitu fulani ambacho kitanifanya na mimi nipate msimamo wa maisha, niweze kujiendeleza na niweze kupata mafanikio kwenye maisha yangu, na hii nyingine iliyobaki basi na mimi nitapambana katika kuimaintain, lakini na mimi katika kuweza kuwekeza kupata nyingine zaidi kwa ajili ya vizazi vinavyofuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukarithisha hata familia yako. Kurithisha gari, unaweza ukarithisha gari, unaweza ukarithisha vitu vingine, lakini hivi ni vitu ambavyo tumesema ni vya matumizi, vinatoa hela badala ya kuingiza hela. Kwa hiyo ukiachana na pia kwamba kwenye upande wa ardhi unaweza ukamrithisha mtoto. Ardhi ni kitu ambacho pia kina tanua wigo wa mtu kuweza kufanya mambo yake ya maendeleo. Kuna mtu mwingine anatamani kwamba ningekuwa nina ardhi ningeweza hata kujikita kwenye kilimo. And at the same time ardhi wakati inapanda thamani bado wewe unaweza ukaitumia katika wakati husika. Kwa mfano sasa hivi labda mtu una shamba Mtwara, unaweza kuona si ni shamba tu liko huko mbali na nini, lakini wakati una subiri thamani yake labda iwe kubwa sana kwa kiwango kile ambacho unatamani, bado unaweza kwenye ile ardhi ukafanya kilimo, ukafanya ufugaji. Wakati thamani ya ardhi inaendelea kupanda, wewe huku pia unaendelea kuvuna mazao yako. Wakati thamani ya ardhi inaendelea kupanda, wewe huku tayari unaendelea kuvuna mifugo yako ambayo umeifuga katika hilo eneo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukaendelea kukitumia ukapata faida kwa kukitumia kwa wakati husika, lakini wakati huo huo tena na thamani yake inazidi kupanda zaidi. Kwa hiyo mimi naona ni muhimu sana kila mmoja kuwekeza katika ardhi, na haijalishi kwamba hii ardhi unaoiona sasa hivi ukaidharau, hiyo hiyo ndio baadaye itageuka kuwa ya thamani, na pengine hutakuwa na uwezo hata ya kuweza kufanya nini, kuimudu kuinunua kwa wakati huo ambao unatarajia sasa utakuwa naye. Kwa hiyo wakati sahihi wa kuwekeza katika ardhi ni sasa hivi. Wewe tafuta shamba sehemu yoyote ambao unaona unaweza kumudu kulinunua. Tuache hata isiitwe kiwanja, maana ikiitwa kiwanja tayari tunaona ni mjini, tayari bei yake ni kali na sio kila mmoja anaweza kumudu hizo bei. Tuite shamba. Wewe toka nenda pembezoni, jaribu kufanya mawasiliano kwenye serikali za mitaa, upate viongozi ambao ni sahihi, wakueleze, ujue kwamba unataka pia eneo sehemu gani. Usiogope kwamba liko mbali sana na mjini na mahali ambapo unaishi, usiogope hilo. Hata kama ni masaa mawili matatu manne ya kwenda na kurudi, wewe wekeza. Kama una shilingi 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 na kuendelea kulingana na uwezo wako, nunua shamba, weka utamaduni wa kwenda kuliangalia, weka chochote kitu ambacho kitafanya kuonyesha kwamba unaendeleza ardhi, kwa sababu pia kiutaratibu hutakiwi mtu kuhodhi ardhi ambayo huiendelezi. Ardhi inafaa kuendelezwa. Kwa hiyo fanya kitu chochote katika ile ardhi ambacho kitakuletea wewe mwenyewe tija, lakini kitakufanya uweze kuimaintain vizuri hiyo ardhi. Halafu mwisho wa siku sasa uanze kuona thamani ya ardhi yako inavyokwenda ikipanda siku hadi siku. Kuna watu wengi sana mimi ninawafahamu ambao wamepata mafanikio makubwa kutokana na kufanya uwekezaji kwenye ardhi. Watu wengi huwa tunakata tamaa kwa sababu tunataka vitu vya hapo kwa hapo, haraka kwa haraka. Nimenunua leo hili, kesho niweze kuliuza kwa mara 10 zaidi. Ardhi inahitaji muda, lakini wale walioipa ardhi muda wameweza kuvuna kutokana na kuwekeza kwenye ardhi. Kuna watu wengine waliwekeza katika kununua maeneo, wakajipa muda, wakaja wakawauza yale maeneo, Wakaja wakaweza kujenga nyumba na kufanya maendeleo makubwa kuliko hata wale watu ambao walikuwa wanawatarajia. Kwa hivyo ushauri wangu, tunavyoelekea mwaka 2023, hebu uingie mwaka huo ukiwa na nia thabiti ya kuwekeza katika ardhi. Ardhi ni popote pale ulipo. Wewe angalia eneo, angalia uwezo wako. Kile unachoweza kukifanya, fanya. Ardhi inayoweza kuimudu, basi hiyo hiyo. Nenda kawekeze, anza kwa kidogo, uwezo ukiongezeka utaongeza na maeneo mengine, na mwisho wa siku ninakuhakikishia kwamba ardhi itakuja kukulipa. Kama umependa ujumbe huu na kuna kitu kizuri ambacho umejifunza, basi ninakushukuru sana kwa kuweza kutazama hii video mpaka mwisho. Lakini nikuombe usubscribe kama haujasubscribe kwenye hii channel. Nikuombe pia uweze kushare na watu wengine waweze kupata huu ujumbe. Na mpaka kwenye video nyingine tena tutakapokuwa tunaongelea mambo mengine yanayohusu maendeleo. Mimi naitwa Anna Claire Shija na siku zote nakutakia mafanikio.